And back to political news, calls for talks between President William Ruto and Azimio leader Raila Odinga are becoming louder by the day, with leaders across the political divide saying it is long overdue. The leaders, however, say should talks take place, they should be people-centered and not individualistic. They have also warned against attempts by hardliners to derail such talks. Alan Ochanda tells us more.
The opposition Azimio's resolve to put their countrywide demonstrations on hold may have given an opportunity for leaders across the political divide to amplify their calls for talks between the two political leaders, President William Ruto and Azimio leader Raila Odinga. While leading the distribution of the subsidized fertilizer in Vihiga and Bungoma counties, UDA Secretary General Cleophas Malala weighed into the issue, saying should it take place, then it must be people-centered, even as Kakamega Governor Fernandes Barasa warned allies of the two leaders to keep off.
Msimamo wetu kama chama cha UDA na kama Kenya Kwanza ni kwamba hatuna shida. Rais ni rais wa kila mtu. Rais ni rais wa wale waliompigia kura na wale hawakumpigia kura. So our president is ready to engage with any Kenyan. Hata Raila Odinga ukitaka rais, wewe uko na simu ya rais, piga simu State House, rais wetu ako tayari kuongea na wewe. For as long as tusiharibu Kenya, tusichome mali ya watu, watoto wetu wasikufe.
We don't want those hardliners kuja hapa katikati, because when the two leaders have an opportunity of discussing, wataweka Kenya mbele, they have to speak and have a conversation, a statement. That is what we want kama watu wa Kakamega. Maongezi ambayo baba ametarajia kuwa nayo na rais wetu, it must be an open discussion without conditions.
There have been calls for a truce between the head of state and Odinga, with the clergy and LSK offering to mediate them. This week, the former prime minister alleged that Tanzania's President Samia Suluhu's efforts to play the arbiter's role were unsuccessful after she was snubbed by the government side. The leaders reiterating the call, telling off the opposition over the demonstrations that have seen protesters clash with security apparatus, leading to fatalities.
Haya, na mimi naona wakiongea wakuwe na maongeo, wakiwa na maongeo, sisi wakina mama tunataka utulivu nchi yetu, na hiyo maongeleo isikuwe ya mtu mmoja, ikuwe maongeleo ya watu, watu wote wafanye nini? Waongelewe, si namna hivyo? Ama mnataka maongeleo ya mtu mmoja?
Vile Rais William Samoei Ruto amesema akitoka Tanzania, na ametoka Tanzania amekuja anaelekea Mombasa huko. Akiwa Mombasa aite Raila Amolo Odinga, wakae chini, wapunguze gharama ya maisha. Hao wananchi wanaumia, wapunguze gharama ya maisha. Na wasipopunguza gharama ya maisha, maandamano yaendelee.
The Kenya Kwanza leaders calling on the residents of Western Kenya to shy away from protests, terming them as counterproductive, and instead take advantage of the subsidized fertilizer being distributed in the region and maximize on food production, and soon will roll out the school feeding program.
Kwa hii financial year ameweka pesa ya kuhakikisha kwamba tunaenda kukua na school feeding program, kwamba watoto wetu shuleni wakienda shuleni wapate lunch shuleni, wasio wakirudi nyumbani during lunch time.
Thursday was Vihiga and Bungoma's turn, and the exercise will be escalated in Kakamega Friday. Alan Ochanda, KTN News.